Uvida TV.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Jessica.
Jessica.
Daudi.
Jessica, unatokea hapa?
Kigogo.
Kigogo. Kwenye maisha yako ushawahi kudanganya?
Kudanganywa?
Kudanganya.
Kudanganya, itabidi udanganye ni sehemu. Unajua unadanganya ili kusaidia ukweli.
Wewe udanganya nani?
Wengi tu, umemdanganya mama. Hivyo yani marafiki.
Mama ulimdanganya nini?
Vingi tu. Unajua tena labda sijaenda shule, na hiyo nimedoja, nikarudi na bwana mama nimeenda hivi na hivi, imeisha hiyo.
Moja wapo. Una boyfriend?
Hapana.
Una boyfriend?
Sina.
Hauna bwana.
Eh.
Unaweza taja namba yako?
Eh.
Kama mtu anakutaja, anakutaka yani ili akupate. Unataja?
Hapana kwa kweli.
Kwa hutaki bwana boyfriend, hutaki.
Hamna. Sasa boyfriend si tuwatafutana wenyewe.
Sasa naanza kutaja namba ya simu.
Sasa nianze kutangaza namba zangu kila, kwa hiyo niseme hivi namba zangu fulani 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 ili mtu anayetaka nipate.
Tafuta boyfriend
Sitafuti mimi, sijasema kuwa natafuta.
na hauna haja ya boyfriend.
Pale atapojitokeza sawa, lakini sio kwamba eti nimtafute, hapana, sijasema.
Sasa atajitokezaje kama wewe hujachua namba za simu? Kwani ukitoa zinajitokeza?
Anaweza akajitokeza pia. Kwa hiyo namba za simu sio solution. Kama sina simu.
Kwa simu hauna.
Sina.
Umesoma?
Nimesoma Form 4.
Mpaka form ngapi? Mpaka form 4. Nikikuuliza sana darasa?
Naweza nikalijibu ila mengine siwezi kukumbuka.
Ulikuwa unapenda somo gani darasa?
Kiswahili.
Kiswahili. Umemaliza form 4 mwaka gani?
2019.
2019. Pale kuna kitu kinachoitwa ushahidi wa kihistoria.
Ushahidi wa kihistoria.
Ni nini ilikuwa?
Ushahidi wa kihistoria.
Samson kuhusu ushahidi wa kihistoria. Ilikuwa inahusu nini?
Yaani biashara, kuna nini? Vingine na sausau, ila kulikuwa na biashara, sijui mambo ya utumwa.
Kwenye ushahidi wa kihistoria kwenye Kiswahili pale. Kulikuwa na biashara, utumwa, madawa ya kulevya.
Hapana. Madawa kulevya hapana.
Kingine?
Kingine nimesahau.
Kiisimu ilikuwa ni kinini?
Kisimu.
Alikuwa ni mtu, sio?
Hapana, hapana.
Alikuwa nani?
Kisimu yani kwa kama vile kuna ushahidi wa kihistoria, ushahidi sio wa kisimu, si ushahidi wa nini? Hivyo.
Hapo nakumbuka. Sawa. Mama Samia unamfahamu? Mama Samia ni nani?
Rais.
Kwa nini Mama Samia amekuwa rais?
Kwa sababu imepangwa hivyo awe rais, kwa hiyo ndio hivyo, alikuwa makamu wa rais, baada ya rais mwenyewe kufariki basi ndo akaamua, katiba imekaa ikaamua imchague yeye awe rais, kwa hiyo ndio hivyo.
Katiba imekaa
Yaani tuseme huko bungeni wenyewe wamejadili, sijui eh?
bungeni, sio?
Yeah, mimi sijui, kwa hiyo yani sina nini, yani civics vizuri haijakaa kwa hiyo.
Si bungeni kama bungeni wamekaa wakaona wampendekeza mama. Kwa nini sasa wasingempendekeza Majaliwa?
Yaani pia sio naniliu, sio bungeni, pia ni katiba yenyewe hiyo ndio inavyosema hivyo kwamba kama rais nini imetokea bahati mbaya, makamu wa rais anaweza kukava nafasi ya rais.
Sawa sawa. Unafahamu misitu ya Amazon?
Misitu ya Amazon, kwa kweli hapana, ila nasikia sikia tu kuna misitu ya Amazon, ni msitu mkali sana, kwa hiyo ila sikufuatilia sana.
Dar es Salaam hii. Sehemu gani wewe ambapo unapapenda sana?
Da, napapenda sana Tandale.
Tandale. Kwa nini?
Basi tu the way kulivyo, basi na enjoy tu nikikaa kule.
Msalimie boyfriend wako.
Nishakwambia sina.
Hauna boyfriend?
Akishatokea nitamsalimia, naambia bwana kuna mtu fulani alisemaga nimsalimie, kwa hiyo nimeshapata, anakusalimia.
Asante.
Uvida TV.